Familia ya Sandra ni wauzaji wa madawa ya kulevya.
Lakini Sandra yeye hakutaka kuwa muuzaji wa madawa ya kulevya. Hivyo Sandra ndoto yake ilikuwa kuwa mwandishi wa habari ambaye anazunguka zunguka kila sehemu za dunia kukusanya taarifa mbalimbali kuzihadithia. Siku moja wanafamilia wakawa wanamwambia Sandra, jiunge na sisi, mbona unajichelewesha wewe, ungana na sisi, pesa ziko huku. Sandra akasema endeleeni nyie, mimi sitaki kabisa kujihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya. Anyways, Sandra alikuwa na Roho Mtakatifu. Hivyo Sandra akaamua kutoka kabisa pale nyumbani akaenda chuoni kufanya masomo ambayo yatamwezesha kuwa huyo mwandishi wa habari. Lakini ndoto zake zote zilikufa pu ghafla alipokutana na jamaa mmoja anaitwa Javier. Alipokutana Javier akamwelewa Sandra na Sandra naye akamwelewa Javier. Mwisho wa siku mwa, mwa, psh. Lakini siku moja Sandra na Javier wakawa wanabishana kwenye kitu kidogo, kwa sababu Javier alikuwa ni mtu mwenye wivu. So wakawa wanabishana, akakasirika, akamteka Sandra, akamfunga na kamba, akamweka kwenye store. Baada ya muda akamfuata, akamfungulia, akamwachia. Kitu kibaya zaidi ni kwamba yule Javier naye alikuwa anasambaza madawa ya kulevya. Sandra nao akaona kabisa kwamba uhai wake utakuwa hatarini, hivyo ni heri arudi nyumbani kwao karibu na familia yake, hakika atakuwa na usalama 24 hours. Of course familia yake ni wauzaji wa madawa kulevya, amezungukwa na mabunduki kila wakati, amezungukwa na watu wenye nguvu na watu wenye pesa. So akaamua kurudi nyumbani kwao, na hivyo basi ndoto yake ya kuwa mwandishi wa habari ikaishia hapo. Sandra kipindi amekaa nyumbani akaboreka, ameboreka, akaanza kuona mbona kama ngoja nijaribu. Sandra akaingia kwenye mfumo akajaribu ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaona mbona kama hii kali. Lakini Sandra this time alitamani kuwa queen of the drugs. Kadri siku zilivyozidi kwenda, hata watu waliokuwa wakimzunguka Sandra katika hiyo biashara wakaanza kumwamini. Mwisho wa siku Sandra akazidi kukua, again trust kwa wale wote wanaomzunguka. Here the thing, vijana wengi waliokuwa wakifanya kazi na Sandra walikuwa wanamtamani sana Sandra kwa sababu Sandra alikuwa mrembo, na Sandra alilitambua hilo, kwa hiyo akatumia advantage ya kuwatumia vijana. Mfano, aliweza kudeti mpaka na madrug dealer wengi wengi wengi, wengine wakubwa wakubwa wakubwa, mpaka alisha kudeti mpaka na El Chapo, huyo ndo the famous drug dealer in the world. Mwisho wa siku alideti mpaka na polisi ambaye anazuia rushwa. Sandra alikuwa kiboko. Maisha akaenda, maisha akaenda, mwisho wa siku Sandra akawa on top kama alivyokuwa ameplan. Maisha yake yalibadilika zaidi siku moja alipokutana na jamaa mmoja anaitwa El Tigre, jamaa mmoja hivi Mexican. Alivyoonana tu El Tigre akawa amemuelewa Sandra na Sandra akawa amemuelewa El Tigre. Okay, then wakawa wapenzi. Now Colombia na wa Mexican wanatengeneza sana madawa ya kulevya, ila ni ngumu kuyavusha kwenda USA, yani United States of America. So Sandra yeye alikuwa ni raia wa Marekani, hivyo akawa kama daraja rahisi la kusafirisha mizigo, akawa anawasaidia kuvusha mizigo na kuingiza upande wa Colombia, kutoka Colombia kwenda Mexico. Kwa hiyo issue ikawa ni nyepesi sana, mpaka siku moja Sandra alipokuwa akisafirisha boti yake yenye madawa mengi ikakamatwa na polisi wa Navy wa Mexico, wakakagua kukuta mzigo ni mzito, lakini wakaona waishirikishe serikali ya Marekani kwa sababu boti imetokea Marekani. Wamarekani nao wakahusika kuchunguza kesi hiyo. Waliendelea kumchunguza lakini hawakuwa na ushahidi, mpaka siku moja magaidi wakamteka mtoto wa Sandra wakamwamrisha awalipe dola milioni 5 za Kimarekani. Sandra akaona hata kama nikiwapa pesa mtoto wangu atam. Kwa hiyo akawapigia simu polisi. Polisi walivyofika akawaelezea issue, wakajiuliza, hey, wait a minute, we ni nani mpaka magaidi wa kuombe walipe dola milioni 5? Sandra akajua hapa nimesha kanyaga, kwa nini nimewaita mapolisi? Akasema anyways, niacheni, najua namna ya kudili nalo. Kwa hiyo wakamwacha, lakini wakamshtukia, wakaona huyu mdada ana kitu. Kwa hiyo wakaenda wakatafuta, wakapata search warrant, wakaamua kutangaza wanamtafuta. Mwisho wa siku Sandra alivyosikia hivyo akatoroka, wakashindwa kumkamata. Sandra akaenda akabadilisha maisha, akaanza kubadilisha mpaka muonekano, akafanya surgery ya sura yake, akawa mzuri sana kwa kujificha. Mpaka siku moja alivyokuwa katika mgahawa anakunywa kahawa, akashangaa tu wamemkamata. Hakujua walimkamataje, hata mimi sijui walipata ushahidi kiaje, lakini akakamatwa. Sandra akafungwa jela kwa uuzaji wa madawa kulevya. Lakini Sandra sio mwenzako, kwa sababu huko jela alipokuwa alikuwa anaishi maisha mazuri.
Mpaka dozi za sindano alizokuwa anatakiwa zichome kwenye sura yake kwa ajili ya surgery zikawa zinaletwa kwa sababu anadili na watu wakubwa. Siku moja Sandra akawa ameachiliwa, akakamatwa tena kwa sababu utakatishaji wa pesa, akarudishwa tena, akatoka, akarudishwa tena pa. Lakini Sandra mwisho wa siku akaja akatoka baada ya miaka 5 mbeleni. Sasa hivi Sandra ni TikTok influencer mzuri kabisa, na inspire watu wengi kwa kuposti posti zinazohusiana na lifestyle ya maisha yake. Anawaambia kwa mfano, sasa hivi nimeamua kujipenda, naamka asubuhi mapema, natumia nini nini, si unajua zile content. Kwa sasa hivi Sandra anawa inspire vijana wengi. Anyways guys, ninaomba bonyeza link iliyopo kwenye profile uende ukasubscribe kwenye my YouTube channel ili uwe wa kwanza kupata taarifa tofauti tofauti, story mbalimbali na music content. Otherwise, thank you so much. See you yesterday. Sha.